Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kila jambo na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo inamhusu OMMY DIMPOZ na pia vile vile inamgusa King himself, yani ALIKIBA. Sasa OMMY DIMPOZ na ALIKIBA wote wako chini ya management moja ya Rockstar Africa, na hivi karibuni ni kwamba wote walikuwa katika matatizo kwa namna moja au nyingine. Sasa ukianza na OMMY DIMPOZ ni kwamba tatizo lake lilikuwa linafahamika kabisa kwamba ni alikuwa ana tatizo la, alikuwa anafanya upasuaji wa koo, ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu sana tokea mwaka jana, na alikuwa katika matibabu na amesharudi. Sasa ukiachana na hilo, pia vile vile mwanzoni mwa mwaka huu ni kwamba ALIKIBA pia alipatwa na matatizo, alifiwa na babake mzazi. Sasa OMMY DIMPOZ amefanya mahojiano katika station tofauti tofauti nchini Tanzania, ambapo amesikika akifunguka kwamba hivi karibuni ni kwamba katika kipindi hicho chote ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakishirikiana nao bega kwa bega, walikuwa wakimjali na kumpa support na kumfariji na kumsaidia kwa njia moja au nyingine. Mmoja wapo ni swaiba wake wa karibu kabisa ALIKIBA. OMMY DIMPOZ alisema kwamba namshukuru sana Ali. Ali amekuwa karibu na mimi tokea nilipopatwa na matatizo mpaka sasa hivi, anamshukuru sana. So OMMY DIMPOZ alisema hayo wakati anafanya mahojiano na kituo kimojawapo cha habari kinachokwenda kwa jina la SNS, yani Simulizi na Sauti. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba pia amefanya mahojiano katika channel nyingine ya redio nchini Tanzania, ambapo OMMY DIMPOZ alisikika akisema kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanamtumia message katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zilikuwa kiukweli zinamkera na kumuumiza sana. Sasa kipindi anazungumza hayo ni kwamba alisema kwamba kuna mtu aliniandikia akiniambia mbona hujampa pole ALIKIBA kwa kufiwa na baba yake. Kivipi? Hapo hicho kitu kilimchanganya sana OMMY DIMPOZ, kwa sababu alisema kwamba watu wameshakariri kwamba hakuna maisha nje ya social media, yani hakuna maisha nje ya page za Instagram, kwamba kwa vile ALIKIBA amefiwa na baba yake, basi OMMY DIMPOZ itakiwa posti katika Instagram account akimpa pole, lakini inamaanisha kwamba yeye OMMY DIMPOZ alimpatia pole labda personally ALIKIBA moja kwa moja kwa kupitia simu na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuposti Instagram. Sasa kitu kile kilimuumiza sana OMMY DIMPOZ, na alikuwa akiwasisitizia watu kwamba wasikariri kwamba kila kitu kinachoendelea katika maisha ya wasanii lazima kipostiwe katika social network. So hicho ndo kitu ambacho kimemuumiza sana, na pia vile vile kuna baadhi ya comment baada ya yeye kuposti wimbo wake mpya kabisa ule wa Ni Wewe ambao amemshirikisha Christian Bella, pia kuna baadhi ya comment ambazo zimemuumiza sana, kwa sababu kulikuwa kuna mtu pia aliandika comment mbaya sana ambayo ilikuwa imemuumiza na OMMY DIMPOZ alitaja, lakini hakutaja huyo mtu. Ni kwamba alisema kwamba kuna siku nilichukua simu kwa bahati mbaya na kuangalia comments, mtu akaandika hii video ina mishumaa, yani huyu hajafa hadi leo. OMMY DIMPOZ alisema kwamba imagine ni mtu anakuandikia hivyo. Hicho ni kitu pia kilimuumiza sana OMMY DIMPOZ, ukizingatia kwamba amepita katika kipindi cha wakati mgumu sana. So hivyo ndio vitu ambavyo vimemuumiza, na ni vitu na OMMY DIMPOZ vitu viwili ambavyo amevitaja, na pia vile vile ametoa shukrani sana kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport akiwemo ALIKIBA ambaye ni rafiki yake. So that's it, that's what happened. Hicho ndio kilichotokea. Basi kwa ajili ya update na story kibao ambazo zina trend East Africa, Afrika na duniani kwa ujumla, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.